Nilipokuwa natoka jela siku hiyo, I remember the day. Siku hiyo nikitoka jela, nilikuwa famous kwa jela, sababu nilikuwa naomba na watu walikuwa wanakuja, ushuhuda ilikuwa imeenea jela zima, mpaka askari wa jela mkubwa akaniita, "Mwalimu, mwalimu, kaa hapa." Officer in charge wa Shimo la Tewa kaniambia, "Unaenda leo mwalimu?" Nikamwambia, "Yes afande." "Niambie mwalimu kwamba hautarudi jela tena." Unajua ninatoka na nimeokoka, sina nyumba, sina kwa kulala, sina mtu yeyote. Wale watu nilijua ni malaya tu na baa. Nikamwambia, "Afande, mimi sitarudi." Kaniambia, "Umeniahidi mwalimu." Nikamwambia, "Ndio." Akatoa akanipa shilingi 300. 300 wakati huo is a lot of money. Akaniambia, "Omba." Nikaomba kwa ofisi yake, nikatoka. Kufika hapo gate, askari wale wakanifungulia, "Mwalimu, uende salama tu na utunze hiyo neno." Kutoka hapo kwa mlango, nilikuwa nimekonda kabisa na niko na Biblia yangu. Nikapiga magoti nikiwa nimeangalia jera, nikaambia Mungu, "Ngai ndukanareke njoke guku jera ringi. Ngai ndukanetikire, Mungu sikubali nirudi jela tena." Nikatoka, nikafika hapo barabara ya Mtwapa, nikapiga magoti, nimeelekea prison, nikaambia Mungu, "My Father, ni mbali huko ninaenda." Nikazunguka hivi, nikaangalia barabara, watu wakatokezea hapo, wale maaskari wa gate kuangalia ni nini. Tukatoka, tukaingia matatu hapo, tukafika Mwembe Tayari. Sijui naenda wapi, sijui kabisa. Mimi sikuwahi kuwa na nyumba yangu hata siku moja. Mi niliishi kwa malaya, niliishi kwa bar, niliishi kwa maloji. Sasa nimetoka na nimeokoka na niko na Biblia, ninaenda kulala wapi? All of a sudden, huyu kijana tuko naye akasema, "Wacha tu tukaone sister yangu Magongo." Tukaenda kwa sister yake, tukakula huko, tukalala hapo kwa kavaranda. Hapo ndipo tulilala siku tatu. Siku ya tatu nikaenda Jomvu, kuna mtu alikuwa tunakunywa pombe kwake zamani, na yeye aliokoka. Nikaenda huko kutafuta kanyumba, akanipeleka mahali kuna kanyumba, nikapata kanyumba ya shilingi 70. Kanyumba ya shilingi 70, nikamwambia nitakuja. Nikalipa. No, nikamwambia nitakuja na nikalipa. Akanipatia kifuli ya choo yake, nikafunga hiyo kanyumba yangu, haina kitu ndani. Jioni nikaenda, nikaja na makoton, Mombasa ni kwa joto. Nikaja na makoton, nikatandika hapo, nikalala. The following day, after 2 days hivi, nikiwa natembea kutoka town na miguu, lori ikanipita. Ilikuwa na kasi ni yangu. Ninaongea na mtu atatoka hapa akiwa amemwamini Yesu. Huyu Yesu ni wa maajabu. Jina la Yesu ni Ebeneza. Yeye ni nuru ya ulimwengu. It doesn't matter. Utafika pale. Huyo mtu akaniona kazi ni yangu, akasimamisha gari, kanifanya nikakimbia, kaniambia, alisikia nimeokoka na yeye ni mwokovu, tukashuhudiana, kaniweka kwa lori, tukaenda na yeye mpaka pale Jomvu hapo town, hapo kwa barabara. Kuna mama alikuwa na kioski hapo, Tukashuka tukakula hapo. Saizi nasikia chapati ni kama sijui ni nini, nakula chapati mbili. Akanilipia, akamwambia huyo mama, huyu awe anakula hapa saa 6 na jioni, nikitoka Kampala natakuwa ninalipa. Akanifungulia, akamwambia sina kitu ya kulalia, lakini niko na kanyumba. Akatoa ile kamkodoro ya dereva na tushiti tuwili akanipatia. Nikaenda nikapeleka kwa nyumba. Nikaenda kwa yule mtu ambaye alinipatia kifuli ya choo, nikamwelezea vile ni Mungu amefanya miujiza. Akaniambia kuna kitanda hapa ya watoto wangu nitakupatia, ukinunua yako utaniregeshea. Tukabeba hiyo kitanda, tukaenda nikatandika. Naona nikitandika kitanda yangu kama mkodoro, Lord, you are the King and God Almighty, unijalie tu siku moja my last breath iwe mikononi mwako. Usiku huo sikulala, nililala nikilia. Nilikuwa nashuka kwa kitanda, napiga magoti, naomba hapo, naomba, namshukuru Bwana hata mambo mengine. Sikuwa na mtu advisor aniambie what to pray about. Ninaongea na mtu ambaye ili neno likipandwa kwako, neno lenyewe litakutengenezea njia. Ukiondoka hapa kwangu, utakutana na watu tu. Kuna kibali Mungu atakupatia kwa uso wako. Hicho kibali tu, kuna mtu atakiangalia hicho kibali aseme we kuja, we kuja. Nikatoka hapo nikapata mtu pale Mwembe Tayari. Sikuwa na kitambulisho, kwa hivyo singepewa mkokoteni. Huyu mtu akasema mpatie mwalimu. Tulikuwa na kunywa naye zamani, akaokoka mbele yangu. Akasema mpatie mwalimu, aki mkokoteni mi nitalipa. Nikapewa mkokoteni wangu. Sasa nikawa natembea Mwembe Tayari, nikikuona na sanduku na kuuliza naweza beba how much, ile utanipatia tu. Mimi ni hard working, I work. Nikawa sasa nabebea watu mizigo hiyo, mapeni napata, nitaondoka na miguu kutoka Mombasa mpaka Bombolulu, kupanda hiyo mlima, kuteremka hiyo mlima, usubuhi nateremka, jioni na miguu, na niko na pesa lakini sitaitumia. Nikajoin kanisa. Jumapili nikapewa nafasi nikashuhudia. Ile kanisa niliingia, wana gitaa na hawana mtu wa kupiga, nikawa nawapigia tu. Jumapili nikapewa nafasi nishuhudie, nikaelezea vile nilitoka jela na sasa niko na mwezi mzima, Bwana amenibariki. Sijaona shida ya pombe, sijakunywa pombe, sija sigara, wale malaya siko nao. Mama moja tukiwa tumekaa, ninasema kuna kitu Mungu anaweka kwako hapa. Nikiwa nimekaa, mama akaniambia Mungu ameniambia nikupatie shilingi 500, utakuja kwa ushirika? Nikamwambia ndio. Tukaenda, akanipatia 500. Nikaenda sokoni Kongowea, nikaanza kununua maembe na ndizi, sijui ninauza wapi, na nikaondoka, nikaenda zangu, nikawa ninauza maembe, nauza maembe na ndizi, nauza Mombasa. Ngai nĩ mwega mũno. Inamisha uso wako.